Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ndugu zangu ambao mnanifuatilia katika vipindi vya Morning Light, naomba nichukue nafasi hii kuwasalimu nyote asubuhi ya leo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nina hiyo furaha kubwa kwa namna ambavyo Mungu tena siku ya leo ametupa neema na ametusaidia kuweza kuamka salama na kuiona siku ambayo Mungu ametuandalia. Na mimi naomba niweze kuzungumza pamoja na wewe neno la Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambalo nitalisoma kutoka katika kitabu cha Yakobo au waraka wa Yakobo sura ya 5. Nitasoma mstari wa 9 mpaka mstari wa 11 pamoja na mstari wa 16. Yakobo sura ya 5 mstari wa 9 mpaka mstari wa 11 kisha mstari wa 16. Biblia inasema, ndugu, msinung'unikiane, msije mkahukumiwa. Angalieni, mwamuzi amesimama mbele ya mlango. Ndugu, watwaeni manabii walionena kwa jina la Bwana, wawe mfano wa kustahimili mabaya na wa uvumilivu. Angalieni, twawaita heri wao waliosubiri. Mmesikia habari ya subira yake Ayubu, mmeona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema na mwenye huruma. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nataka kuzungumza jambo ambalo ni la msingi sana katika maisha ya siku kwa siku ya watu wanaoishi pamoja, na ujumbe utaitwa msinung'unikiane ndugu kwa ndugu. Msinung'unikiane ndugu kwa ndugu. Naposema ndugu kwa ndugu, ninazungumza maisha ya siku kwa siku ambayo watu waliobahatika wakapata nafasi au kujaliwa na Mungu kuwa pamoja, kuishi pamoja na kuchangamana katika masuala mbalimbali, kuhusiana. Yaweza kuwa watu wanaotumika pamoja kwenye kazi ya Mungu, labda ndani ya kanisa moja au ndani ya dhehebu moja au ndani ya mji mmoja. Yaweza kuwa ni waumini wanao abudu pamoja ndani ya kanisa moja. Yaweza kuwa ni watu wanaoishi pamoja katika familia, kwa maana waweza kuwa ni mke na mume, waweza kuwa ni mzazi na mtoto wake, waweza kuwa ni mtoto kwa mtoto, ndugu kwa ndugu. Kwa maana hiyo, waweza kuwa ni watu ambao wanafanya kazi katika ofisi moja au katika shirika moja, lakini ni ndugu. Naposema ndugu, nazungumza ndugu katika Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Au ndugu katika mwili. Vyovyote vile, ndugu wao upo katika namna ambayo wana mahusiano au wana jambo linalofanya wahusiane, na kwa sababu ya kuhusiana kwao wanakuwa na maisha ambayo yanawakutanisha, maisha ya siku kwa siku ambayo yanafanya kuweko jambo linawafanya wahusiane au liwakutanishe. Watu hawa waweza kutofautiana mwenendo au tabia, huyu akawa na mwenendo huu au mwingine ile, lakini pia waweza kukoseana kwa sababu ya kule kuwa pamoja mara nyingi au kufanya jambo kwa pamoja. Mwingine aweza kufanya namna ambavyo mwingine hakufurahia alivyofanya, au kusema namna mwingine hakufurahia alivyosema na kadhalika. Waweza kuwa ni watu ambao kwa kitendo tu cha kuwa wanafanya kazi pamoja au ni ndugu wanaokaa pamoja, waweza kuwa labda katika kukaa kwao wakagonganishwa au wakagongana katika mpishano wa jambo moja au lingine katika maisha ya siku kwa siku.
Biblia inatuambia mambo ambayo yapo mara zote na watu wanaishi nayo. Moja, jambo linaloitwa kunung'unikiana, kwa sababu kuna namna moja hakuwa kama mwingine alivyotaka awe, hakutenda kama mwingine alivyotaka atende, hakumtendea alivyotarajia. Mambo kama hayo wakati mwingi yanazaa manung'uniko. Manung'uniko yako kila mahali. Makanisani yamejaa manung'uniko mengi sana. Watu wananung'unikiana, wamesahau kanuni hizi, na mistari hii iko kwenye Biblia, lakini watu wanaishi kwenye kanisa kama hawaisomi, au kama wanaisoma basi kama si kwa ajili yao, kama haikuandikwa kwa ajili yao. Imeandikwa msinung'unikiane ndugu, imeandikwa hivyo hivyo, ndugu msinung'unikiane. Lakini makanisa yamejaa watu ambao hawakomi kunung'unikiana, na wanasoma haya maandiko, wanayasoma kana kwamba si yao, hayawahusu. Wanaishi kama maandiko haya, msinung'unikiane ndugu, kama hayakuandikwa hivi, kama kwenye Biblia hivi hayamo. Wanaishi kama jambo la msinung'unikiane kwenye Biblia kana kwamba halimo, na hawalisomi, hawaoni kama limo kwenye Biblia. Kunung'unikiana kumejaa, watu wananung'unikiana, wachungaji wananung'unikiana watumishi wenzao, kwa maana ya labda wazee wa kanisa, wachungaji wenzao wananung'unikiana, lakini waumini nao wananung'unikiana wao kwa wao, au waumini kwa viongozi wao, waumini kwa wachungaji wao wananung'unikiana. Mke na mme wako wananung'unikiana, wameokoka, wanasali pamoja, wanasoma Biblia moja, na saa ingine hiyo hiyo ndio wanayo moja tu, hiyo hiyo wana Biblia moja, wanashirikiana kuisoma na mistari hii imo na wanaisoma, lakini mke na mme wananung'unikiana. Wako kwenye maeneo yao ya kazi, wanakofanya kazi wananung'unikiana. Kila namna watu walivyo wananung'unikiana juu ya lile, juu ya hili. Kuna kunung'unikiana kusikokwisha miongoni mwa watu ambao wanaitwa ndugu, kwa sababu kuna jambo linalowaunganisha na kuwafanya mmoja au mwenzi wake katika jambo hilo. Laweza kuwa la kazi, la kihuduma, la ndoa, la familia na kadhalika. Wananung'unikiana wakiwa ndugu, wakiwa ndugu, ndugu kwa ndugu, wananung'unikiana na hawakomi kunung'unikiana. Na neno la Mungu liko wazi mahali hapa, linasema ndugu, msinung'unikiane, msije mkahukumiwa. Yani Mungu anahukumu. Jambo linaloitwa kunung'unika halipiti bila hukumu. Jambo linaloitwa kunung'unika haliwezi kupita bila hukumu. Wale hasa hasa pengine katika kitabu cha Agano la Kale watu walikuwa wakinung'unika sana, na wengi walipata hukumu. Kwenye safari ya kutoka Misri watu walinung'unika sana, walinung'unikia viongozi wao Musa na Haruni, wakahukumiwa. Walimnung'unikia Mungu, wakahukumiwa. Nyakati za Yesu watu walikuwa wakinung'unikia mafundisho yake na kazi zake, na wengi aliwakemea. Waliokuwa wakinung'unika aliwakemea. Alipokuwa akitamka maneno, kwa mfano akiambia mtu umesamehewa dhambi zako, watu wanaanza kunung'unika. Na Yesu alikuwa haachi kuwakemea kwa kitendo cha kunung'unika. Na mimi na hakika wale wanung'unikaji wote hawakwenda mbinguni, kwa sababu naamini waliishia kutokumwamini Yesu. Maana wengi wao walikuwa ni Mafarisayo na waandishi na watu waliokuwa wakiitwa makuhani, watu hao na Masadukayo. Makundi hayo yaliongoza kundi kubwa la wanung'unikaji. Yesu kila kifanya jambo lazima walinung'unikie. Akila kwa mtu wananung'unika, amekula kwa mwenye dhambi.
Akipakwa mafuta na mtu ambaye wao hawamkubali, wananung'unika. Ona sasa, amepakwa mafuta na mwenye dhambi, angejua kwamba huyu naye ni mwenye dhambi, asingepokea sadaka yake. Unaona, walinung'unika katika namna nyingi. Kila alilofanya Yesu walilinung'unikia, na kila alilofanyiwa Yesu walilinung'unikia, na watu wamejaa hayo. Wananung'unikia analofanya mtu, wananung'unikia analofanyiwa mtu, kama walivyonung'unikia analofanyiwa Yesu. Analofanyiwa mwenzio kazini unanung'unikia, kumbe wewe na wewe kuna zamu yako inakuja. Analofanyiwa mwenzako katika familia, ni ndugu yako, mdogo wako au mkubwa wako, mzazi kamfanyia jambo, wewe badala ya kusubiri na wewe zamu yako unanung'unika, unanung'unika, mwenzangu kafanyiwa, mwenzangu imekuwa hivi. Kunung'unikiana kumekuwa ni tatizo ambalo lipo katikati ya waaminio waitwao ndugu kabisa katika Bwana na katika familia, na wameokoka. Utafikiri hili andiko halipo kwenye Biblia na hawalisomi. Ni dhambi watu wasioiogopa. Watu wanaogopa dhambi zingine, wanaogopa kusema uongo, wanaogopa kutukanana, wanaogopa kuzini, wanaogopa mambo kadha wa kadha, lakini kunung'unikiana ni kama watu wengi wamefika mahali wakadhani kwenyewe si dhambi. Wanaona kabisa kunung'unika sio dhambi, lakini Biblia ambayo imeandika mzinzi atahukumiwa ndiyo iliyoandika mwenye kunung'unika atahukumiwa. Ni Biblia ile ile na ni Mungu yule yule, ni Roho Mtakatifu yule yule aliyesema mwizi ataingia hukumuni, ndiyo pia iliyosema mwenye manung'uniko ataingia hukumuni. Ni Biblia ile ile iliyoandikwa na Roho Mtakatifu yule yule mmoja, lakini moja inaonekana ni dhambi na inaogopwa, na nyingine inaonekana kama si dhambi na haiogopi. Watu kunung'unika hawaogopi, kwa sababu wanadhani huko si dhambi, wanadhani kwenyewe hakuna hukumu, na imeandikwa kuna hukumu. Na mifano ya watu waliohukumiwa kwa kunung'unika tunaisoma, imeandikwa kwenye Biblia. Watu waliokufa kwa sababu ya kunung'unika, watu waliolaaniwa kwa sababu ya kunung'unika, watu waliokosa wokovu kwa sababu ya kunung'unika, wapo wengi. Yesu akaacha kuwapa neema ya wokovu, Mafarisayo wakafa bila kuokoka. Imeandikwa hapa, watu wanaona, lakini watu wanaona kunung'unika kama si jambo baya wala si jambo la kuogopa. Akaandika Yakobo akasema, ndugu, msinung'unikiane. Kunung'unikiana hakumaanishi kwamba sababu ya jambo la kunung'unikia kwa ndugu halipo. Wakati mwingine ndugu anaweza akafanya jambo linaloweza kupelekea kunung'unika. Ndio maana akaandika kwamba angalieni, mwamuzi amesimama mlangoni. Saa ingine unaweza kunung'unikia mambo ambayo pengine wewe ndio unakosea. Sasa mwenye kuamua nani kakosea yuko mlangoni. Kwa hiyo usipende kuwa wewe ndio unahesabu, wewe ndio mwenye haki na mwingine si mwenye haki. Yawezekana kunung'unika kwako ni tafsiri mbaya ya jambo lenyewe, kumbe mwenzako wala hakuwa amekosea, ila wewe ndio huelewe. Na kwa hiyo unanung'unika kwa sababu ya kutokuelewa tu, kwa sababu ya kutokuwa na taarifa tosherevu, jambo ambalo wewe huna taarifa tosherevu ya jambo hilo unalinung'unikia. Kumbe ungepata taarifa ungegundua kunung'unika kwako hakuna msingi, lakini unanung'unika tu. Lakini akasema pia, ishini kwa kutumia mifano ya waliotangulia, manabii waliosema neno la Bwana. Walikuwa na sababu za kunung'unika, mambo ya kunung'unikia walikuwa nayo, lakini wao walikuwa ni watu wazuri katika kustahimili mabaya na walikuwa ni wavumilivu. Kwani msichukue mfano wa hayo? Yakobo anaandika, kwani hawa wale wazee kama hao walioandika na kunena neno la Bwana kwa ajili yetu, kwa nini tusichukue mfano wao? Nao walikutana mambo ambayo yangesababisha wakanung'unika, lakini ndani mwao kulikuwa na neema ya kuvumilia, kustahimili na kuvumilia. Lakini Kuna wengine walisubiri wakati wa Bwana, mambo yametokea ambayo hawakutarajia. Kuna wengine nimesema wananung'unikia ndugu kwa ndugu, sijasema wanaomnung'unikia Mungu, wako wanaomnung'unikia hata Mungu. Mahali hapa Ayubu alikuwa na sababu ya kumnung'unikia Mungu, lakini Yakobo anasema mchukueni naye kama mfano habari ya subira yake. Alikuwa mtu mwenye kusubiri, anasubiri kwamba Bwana atanivusha. Kama jambo hili limetoka kwa Bwana, basi kuna siku Bwana atanivusha. Akamwambia mkewe kwamba wakati mkewe akinung'unika akisema kufuru Mungu kafe, amejaa manung'uniko, kama Mungu ametufanyia hivi na sisi tunaabudu kila siku, tunatoa sadaka kila siku, kwa nini tusimtukane na sisi? Akamshauri mmewe tumtukane Mungu. Lakini mmewe akamwambia, kwani kuna siku pia kupokea mabaya kama ambavyo kuna siku pia ya kupokea mema. Kwani tusistahimili tu tukasubiri, tusiwe kama wanenao kipumbavu? Kwa nini tusistahimili? Kwani tusingojee? Kwa hiyo Biblia inasema, Yakobo anaandika anasema, angalia hata subira ya Ayubu, jinsi ambavyo alikuwa ni mtu mwenye kusubiri, kusubiri, na mwisho wake Bwana akaonyesha rehema nyingi kwake. Kwa anasema kama mnaona sababu ya kwamba mwingine kanikosea, kwa nini msiungamiane mkaombeana pia? Muombe kama mnaona mwenzako hayuko kama mnavyodhani, muombe. Kwani usimwombe? Kwani mnung'unikie badala ya kumwombea? Kwani usimwombee? Na kama unaona unakosea, kwani usiombe msamaha? Mambo mahusiano yakaendelea vizuri na mkawa wazi, kwa nini msishauriane? Kwani msiombeane? Maandiko yako wazi. Kwa hiyo anasema kama kuna jambo nadhani haliko sawa, mwombe mwenzako, kwa sababu kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Kama kuna mtu nadhani anachelewa kubadilika, atabadilika tu. Kumnung'unikia hakuwezi kumbadilisha. Muombe tena kwa bidii, atabadilika tu. Jambo unalolitaka litakuwa. Omba tena kwa bidii. Jina la Bwana wetu lisifiwe. Kwa hiyo ninaitaka kusema ndugu zangu ya kwamba jambo hili ni la muhimu sana, tulizingatie tena, tusidhanie kwamba si dhambi na si jambo serious mbele za Mungu. Kunung'unika tunalipa uzito mdogo, lakini halina uzito mdogo kama tunavyodhania, na wengi wataenda hukumuni bila kuiba, bila kuzini, bila kufanya mambo makubwa mnayoita dhambi. Mmeyaepuka na mnayaogopa kabisa, lakini kunung'unika hamuogopi, na wengi wataenda hukumuni kwa sababu ya kunung'unika peke yake. Mungu wa rehema na mwema atusaidie na atupe rehema nyingi, na tuungamiane kama nilivyosema, tuponywe, tuponywe. Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana. Niwatakie siku njema ya baraka. Ni Askofu Eliabu Sentozi. Baba Mtakatifu, naomba nikubariki na kukushukuru kwa sababu umetupa neema asubuhi ya leo. Mimi kwa neema hiyo nimesema neno lako kwa watu wako na kwa ndugu zangu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba na kusihi ya kwamba umtie ufahamu huu katika hili ambalo umenijalia kulisema leo. Hebu mtie kila mmoja alinisikia, mtie ufahamu, mtie uelewa, aweze kuelewa hiki ulichosema na maisha yake na mtazamo wake sasa juu ya mambo ambayo kwa kuyatazama kwake aliona sababu za kunung'unika. Mpe mtazamo tofauti wa kimungu katika jina la Yesu. Baba, naomba na kushukuru. Amen.